Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala almabuthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waqtafa athara wa sallama tasliman kathiran ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu watazamaji wa Al Ibaana TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha somo na mafundisho yake, na leo tunazungumzia kuhusiana na adabu za saumu. Adabu za saumu, wanawachuoni almuhaqiqun wamezigawa katika namna mbili. Kuna adabu siyami alwajiba na adabu siyami almustahabba. Adabu siyam alwajiba, wanawachuoni wanaelezea kwanza ni masala mazima ya mtu kuhakikisha anatekeleza ibada ya swala. Ibada ya swala katika adabu alwajiba ambazo Muislam ambaye anatekeleza masala ya ibada ya saum ni lazima ahakikishe anatekeleza ibada ya swala, kwa sababu swala ndiyo sunduku la amal, swala ndiyo kapu au sanduku la kuwekea matendo. Ikiwa mtu atakuwa anafunga mwezi wa Ramadhani akawa haswali, mtu huyu saumu yake inaweza isiwe na malipo kabisa, kwa sababu ya kutokuwa ni mtu ambaye anasimamisha swala. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa afanye bidii kuhakikisha anaswali swala katika wakati wake, katika nguzo zake na utaratibu wake ambao akaufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ambaye ni wanamume kuhakikisha kwamba wanatekeleza swala hii, swala tano hizi kwa jamaa misikitini, na watu waache tabia mathalan ya watu ambao wanaacha kuswali mathalan vipindi vya swala kama swala al-maghrib, watu wanakimbilia nyumbani kwenda kufuturu badala ya kwenda msikitini kuswali. Au kuna wengine ambao wakishakula daku ule usiku wa saa 10 au saa 9 anarudi kulala, anakuja kuamka saa 2 asubuhi swala alfajiri haswali. Katika adabu za wajibu ambazo Muislamu anatakiwa ashikamane nazo ni jambo la kutekeleza ibada ya swala. Lakini kadhalika katika masala yanayohusiana na vitu ambavyo ni adabu za wajib ni kujiepusha na muharramat, kujiepusha na mambo ambayo ni haramu. Jambo ambalo la haramu mtu akilifanya katika mwezi wa Ramadhani, dhambi yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko mtu akifanya katika miezi mingine, kutokana na hurmatu zaman au hurmatu zaman, ule utukufu wa Ramadhani unafanya ibada kwamba inafanya kwamba maasi yakifanyika ndani yake mtu anakuwa anapata dhambi nyingi. Miongoni mwa maasi ambayo watu wanayafanya katika mwezi wa Ramadhani na watu wanatakiwa wajiepushe nayo, masala ya kusikiliza miziki, masala ya kufanya ghishi katika miamala au kuiba au uongo, kudanganya na mambo maasi yote ambayo watu huwa wanayafanya. Anatakiwa Muislamu ambaye atekeleza ibada ya somo ajiepushe na mambo kama hayo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.